اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma. Ikhwani fillah, vipenzi vya Allah, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani Online, aula ya yote tumshukuruni Rabbu Jalla Jalalu kwa mapenzi yake na ihsani yake, na naweza nikasema na huruma yake pia, kuturudisha tena kwenye vipindi vyetu hivi tukawa tunaendelea. Wewe kuanzia wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu na mimi mwenyewe pia, sote tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuendeleza kwenye majambo yetu haya. Kima cha chini tusemeni alhamdulillah. Kama upo katika maradhi, Mwenyezi Mungu akuafu. Kama upo katika mashaka mazito, Mwenyezi Mungu akusimamie. Kama upo kwenye mabalaa mbalimbali, Mwenyezi Mungu akutoe, akuvushe salama. Mwenyezi Mungu, kama unatafuta kazi na vyeti vyako unavipeleka kwenye kampuni au aidha kwenye ofisi fulani au taasisi fulani, ushahitimu masomo lakini bado mambo yanakuwa magumu, basi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukufungua katika hayo majambo kwa idhini yake, na namuomba Mwenyezi Mungu ajalie upate kazi yenye maslahi na wewe upate kuendesha familia na upate kujiendesha wewe mwenyewe pia kimaisha. Ndugu mtazamaji, alhamdulillah, katika darasa yetu iliyopita ya 40 Nawawi tulisoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Tukasema, lakini maswala yakaibuka mengi mno. Kuna baadhi ya watu wakanipigia simu, kuna baadhi ya watu wakaniuliza maswali, wananiuliza, wananiambia, Maalim Shabani, umezungumzia kidogo kuna masala ya tiba, ukagusia kwamba tafuta tiba sahihi, usiende kwa washirikina, usiende kadha kadha. Sasa mimi na bibi yangu, lakini bibi yangu huyu au babu yangu sasa anatumia tiba, lakini tiba yeye anajua miti kwamba ukichuma mjani huu na mjani huu na mjani huu, ukichemsha ukinywa tumbo linapoa, ukichua mguu unakata, ukifanya hivi kichwa. Sasa je, ile miti anayonielekeza na mimi naitumia, je, huu ni ushirikina? Maswali hayo yameibuka. Na mwingine auliza pia anasema kwamba je, tunakwenda kwa baadhi ya matabibu, maustadhi, si wote, baadhi ya maustadhi hutuambia kwamba tunataka nikusafishe nyota yako ili ing'ae. Wewe bana unakuta na mkeo hamuelewani, nyota ya mkeo inaonekana iko juu kuliko nyota yako wewe, nyota yako iko chini, nyota ya mkeo iko juu. Ndio maana mkeo ana sauti kubwa kuliko wewe. Wewe bana na bosi wako, bosi wako nyota yake iko juu, wewe nyota yako iko chini. Sasa uje tuipandishe nyota yako iwe juu, nyota ya bosi wako iwe chini, sasa ili bosi apate kukusikiliza kile unachomueleza. Haya masala ya nyota inakuwaje, inakuwa kuwa vipi? Na je, tunapofanyiwa haya majambo je, ni halali au ni haramu? Je, tunapata madhambi au hatupati madhambi kuhusiana na masala haya ya kusafishiwa masala ya nyota au ya kusafishiwa kupandishwa nyota au nyota fulani ifanywe kuwa juu au nyota fulani ya mtu fulani ikafanywa kuwa chini. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba katika Uislamu, na mwingine anasema, na mara nyingine ninaposafishwa nyota au ninapopandishwa nyota yangu basi, au najikuta kweli mambo yangu yanakuwa yamebadilika, yamekuwa mazuri. Haya, kwengine tunaambiwa kwamba wewe nyota yako imeporwa, na sometime anayekueleza unakuta sometime labda waganga wanatumia hayo mambo, na baadhi ya watu wengine matabibu hutumia mambo, anakuambia nyota wako imechukuliwa, fulani anatumia nyota yako wewe. Kwenye haya masala, je, Maalim Shabani hali ikoje? Maswala ni mengi yaliyoulizwa. Kwanza, anayetumia miti, je, ni uchawi? Ni ushirikina? Pili, nyota, je, maswala ya nyota ikoje?
Nyota kusafishwa au imefifia au vipi? Tatu, na je, ukishaenda kufanyiwa yale masala ya kusafishwa nyota au kupandishwa nyota unafanikiwa? Je, ikoje ukishafanikiwa? Kama ni uongo usingefanikiwa, na kama je haifai, mbona tunafanikiwa? Na jambo la nne, mara nyingi unaambiwa wewe nyota yako imeibiwa au imechukuliwa au mtu fulani anatembelea nyota yako wewe. Mambo manne haya. Sasa muda ukitutosha, sidhani kama utatutosha, lakini tuanze na jambo la kusema kwamba mimi nakwenda kutazamia nyota na ninasafishwa nyota yangu na napandishwa nyota yangu na jambo linakuwa sawa. Inachoonyesha kwamba hichi kitu kinachosemwa ni kweli. Kama kingekuwa si kweli, basi nisingefanikiwa. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online, kwamba si kila unapofanikiwa kwamba kile ulichofanikiwa nacho ni halali kwako. Ili jambo unatakiwa ndugu mtazamaji ulifahamu. Leo wewe unafanya kazi hata serikalini, sio? Ukaiba pesa kule serikalini milioni au mabilioni. Kwani zile pesa ndo ni uhalali kweli wewe kuwa nazo? Unatumia mali ya dhulma. Mara nyingine umeiba labda bilioni 1. Ukaenda kuziweka, ukatengeneza majumba, ukafanya biashara mbalimbali. Fahamu bilioni 1 hiyo ilikuwa ni kituo cha afya hicho. Umefanya dhulma, umetudhulumu sisi wengine. Tutakiwa tupate barabara, tutakiwa tupate maji. Unaonaje bilioni 1 vikisema vichimbwe visima tu vya kawaida, visima tu hivi vya kawaida vya mashine hivi, unapata visima vingapi? Wananchi watakuwa wameokoka na masala ya maji kwa kiasi gani? Kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, si kila jambo unalofanikiwa nalo kwamba Mwenyezi Mungu tayari analipitisha kwamba wewe ni halali jambo hilo. Hilo jambo si kweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahumul huda wa yattabi' ghayra sabila almu'minin nuwallihi ma tawalla. Yule mtu ambaye mwenye kuyatilia shaka maneno ya mtume, yeye akafata njia ambazo si za waumini, akaona kwamba mimi bana nikienda kwa mganga wa kienyeji nikipiga makafara yangu, nikitoa mambuzi nikachinja makafara, mbuzi ya mashetani wakaniambia nichinje mbuzi, nichinje makuku, ndio nafanikiwa kwenye utajiri wangu, au nimtoe kafara mtu fulani. Ukafanikiwa kweli, lakini bado utakuwa una makosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Haijalishi kwamba wewe umefanikiwa au hujafanikiwa. Mwenyezi Mungu anasema mtu mwenye kufanya hivyo mwisho wake wanusulihi jahannam wasaati masira, mtu huyo tutamuingiza katika moto wa jahannam, na hicho ni kikazi kibaya sana. Sasa tunapata picha kwamba kwenda kwa mganga si kwenda tu kutazamiwa nyota, hata ukaenda kutibiwa kwa mganga. Wapo baadhi wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, mimi nawaitaga waganga kuku, waganga tunguli, anakwenda kufanya tiba na anafanikiwa, lakini kufanikiwa kwake kule hakufanya uhalali kwake yeye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule ushirikina utabaki kuwa pale pale japo yeye amefanikiwa. Ndio maana katika kutafuta tiba mimi huwa nasema tafuta njia ambayo iliyokopo sahihi, usitafute njia ya ushirikina, kwa sababu utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu atakuuliza kuhusiana na hili sala, na hatima siku atakutia katika moto wa Jahannam. Hili ni swali la kwanza tumeanza kulijibu kuhusiana na masala ya kusema kwamba mimi nakwenda kweli kwa mganga, ananitazamia nyota, ananipandisha nyota yangu, alafu nafanikiwa kweli. Sasa hii inanipelekea mimi kuwa na imani hichi kitu kuwa ni sahihi. Sio kila unachofanikiwa nacho kuwa ni sahihi. Mfano wewe mtu amekwambia mimi nauza gari, sio? Au nauza pikipiki au nauza kitu fulani. Kile kitu baada ya kukiuza ukachukua nini? Mfano baada ya kukiuza kile, yeye kukitangaza kukiuza, akakwambia we fulani mimi nauza. Wewe ulichofanya pesa kununua kile kitu huna, au kununua ile gari huna. Ulichofanya ukaamua ukaenda kuiba hela. Umeenda umeiba hela alafu umekuja kuinunua. Gari umefanikiwa kuinunua, pesa si umezipata. Lakini je, baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, uhalali wa hichi kitu kipo? Unakuta kwamba hamna uhalali, unatumia kitu cha haramu, kwa sababu hata hizo pesa ulizokuja kununulia hii gari, hiyo pesa umeiba. Umeshanifahamu vizuri? Si hivyo tu, yule uliyemwibia pia naye pia atakupona kesi na wewe, hata kama atakwenda kukushtaki mahakamani katika haya haya maisha ya kidunia, una uwezo ukafungwa kama ikathibiti kweli wewe umeiba kweli, kwa sababu Sasa haikupi uhalali ya kusema kwa sababu gari ushaipata kwamba kule kesi ya yule uliomuibia kwamba imefutika kwa sababu hakukujua kwamba wewe umeiba. La hasha. Pale inakopo ugomvi uko pale pale baina ya Allah na wewe, baina ya yule uliyomuibia, kwa sababu ile gari umekuja kuinunua kwa njia ya haramu, pesa ulizozipata sio pesa za halali. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba kwenda kufanikiwa masala ya nyota ukasafishwa haihalalishi kwamba masala ya nyota yapo ndani ya Uislamu. Hicho kitu si kweli, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, itakuwa nimelijibu vyema swali hili. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, yule ambaye aliuliza ile swali lake, nafikiri atakuwa amelipatia majibu. Sina la ziada, nimeeleza kwa ufasaha kiasi. Kama nimekosea basi itakuwa hii ni katika ubinadamu, lakini kiufupi alihalalishwi kosa kwa sababu limefanikiwa lile kosa. Kosa litabaki kuwa kosa na halali itabaki kuwa halali. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Ndugu mtazamaji, bado tuwaeleza vifaa. Ndugu mtazamaji, bado tunawaeleza vifaa kwa sababu vifaa hivi bwana ni ghali sana, ni ghali. Ndio maana tukasema kama nguvu ya vifaa mtu huna, basi chochote ulicho nacho utupe, tuungeunge majambo yapate kwenda sawa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.